Kwa ajili ya Arusha. Hizi fedha zitalipwa na Watanzania wote walioko Mtwara, walioko Chato, walioko Moshi, walioko Dar es Salaam, walioko Dodoma, walioko Kigoma, wanazilipa hizi hela za maji yanayokwenda Arusha. Ni kama ambavyo wananchi wa Arusha wamekuwa wakilipia miradi mingine inayotekelezwa Kigoma, Mwanza, Mtwara na kadhalika. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoijenga. Kwa hiyo ni bilioni 520. Lakini kwa nini tumeamua serikali bilioni 520 tuziweke hapa? Tena tunaziweka kwa watu waliokuwa wanatutukana wengine. Ndio maana dhana ya maendeleo hayana chama inakamilika. Mimi nilipochaguliwa na viongozi wengine walipochaguliwa, lengo letu kubwa ni kuleta maendeleo kwa Watanzania. Maendeleo hayana chama. Wananchi wa Arumeru mnahitaji maendeleo. Uwe Chadema, uwe Kafu, uwe nani, uwe huna chama, hata mifugo yetu inahitaji maendeleo, inahitaji maji ambayo wala haina chama chochote. Kwa hiyo tumefanya hivi katika kujenga nchi yetu, kwamba lengo letu kubwa la awamu ya tano ni kuleta maendeleo kwa wananchi. Nimefurahi Mheshimiwa Waziri ameniwahi na mimi nimeshukuru kwa kuniwahi, kwamba maji haya yanayotoka hapa ni lazima pia wananchi wa hapa wapate maji. Lazima maeneo ya vyanzo vya maji vyote vinavyotoka, wananchi wa maeneo hayo wapate maji. Haiwezekani maji yakawa yanachimbwa hapa yanakwenda kunywewa kule Arusha, wananchi wa hapa hawayaoni. Hilo haliwezekani na halitawezekana ndani ya utawala wa John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu, hakikishieni hilo kwamba mtakapokuwa mnayatoa hapa maji yanaenda kusambaa mahali pengine, vijiji vitakavyokuwa vinapitiwa, mnaweka mabomba ya maji, yakiteremka huko na wao yanawateremkia maji, na hii italeta dhana halisi ya kuwa na mradi mkubwa unaotoa lita milioni 208 ambazo wala wa Arusha nzima bado zitakuwa hawajazimaliza kwa sababu matumizi yao ni lita milioni 94. Na nimeshukuru pia Mheshimiwa Waziri kwamba katika mradi huu mtaangalia kuweka connection ya kupeleka kile kijiji ambacho nilisimamishwa kule nilipokuwa natoka Longido, kinaitwa Elisambu Ludonyosambu, ambapo watu wa kule, wananchi wengi sana wamekuwa wakinywa maji yenye fluoride ambayo yanaleta madhara kwa miili ya wananchi, na wao lazima, kama patakuwa na saving kwenye mradi huu, lazima tuanze kupanga mikakati ya kuwapelekea wananchi hayo, nao wakanywe maji masafi. Tunataka Tanzania iende mbele kwa ajili ya maendeleo na kwa wananchi wote. Kwa hiyo napenda kuwapongeza sana wananchi wa Arusha, niwapongeze sana wananchi wa Arumeru kwa kupata mradi huu mkubwa wa maji ambao ni zaidi ya bilioni 520 zitaanguka hapa. Niwaombe makandarasi ambao nimeambiwa ni makandarasi 10 watakaohusika na kuchimba visima 56. Na visima hivi, kwa mfano kisima hiki cha hapa kina mita 270, ni karibu viwanja vitatu vya mpira kwenda chini. Nimekiona kinatoa maji. Ni Pongeze sana waziri, katibu mkuu na wizara na watendaji wote wa Wizara ya Maji kwa kazi nzuri mnayofanya, na hasa hiyo kazi ya waziri ambayo umeanza ya kuwafukuza makandarasi ambao hawataki kutekeleza miradi yao. Hakuna sababu ya mradi huu kuchelewa. Fedha ipo, tumeshakopa, fedha ipo. Kwa hiyo kandarasi hauwezi kutafuta kisingizio chochote. Na mimi nikueleze waziri, mimi nilikuwa waziri wa ujenzi, nilifukuza makandarasi wengi kweli, na walipokwenda kuniombea laana, laana haikunipata kwa sababu Mungu anataka kazi zifanyike. Kwa hiyo na wewe usiogope kandarasi ambaye amepewa kazi na akashindwa kutimiza wajibu wake, fukuza, kwa sababu anawachelewesha wananchi hawa kupata maji. Tumekopa pesa hizi ambazo baadaye tutakuja kuzilipa kwa ajili ya wananchi hawa wanyonge. Wameteseka mno. Wapo watu ambao tangu dunia ianze hawajawahi kuona maji ya bomba. Ni lazima tuwahudumie, na hilo ndio jukumu letu, na hilo ndio jukumu la serikali yangu. Lakini pili, napenda sana niwashukuru African Development Bank sana, nawashukuru sana. Mikopo yao huwa haina masharti. African Development Bank ni mdau mzuri. Nchi hii tumekuwa tukikopa miradi mingine ambayo haina faida. Unakopeshwa hela kwa ajili ya institution support, feasibility study ambayo wala haiishi na mengine mengi. Zile fedha zinapomalizika na tunapoanza kulipa, ukiuangalia huo mradi uliotekelezwa hutauona. Watu watakuwa wamekula kwa mastade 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 yasiyoisha. Nimesema katika awamu hii kamwe hatutakopa miradi ya namna hiyo. Tunataka mradi tutakaoukopa fedha yake wananchi wote, hata mwananchi wa kawaida akauone matokeo yake. Na ndio maana nawasifu sana African Development Bank kwa sababu mikopo yao ina matunda mazuri. Wametukopesha mradi huu wa bilioni 520, maji wananchi watakunywa lita milioni 208, mradi ukikamilika watu wataupata. African Development Bank wametukopesha kwenye miradi ya barabara, barabara ya kutoka Arusha hadi Namanga, fedha zimetolewa na African Development Bank. Sasa hivi wametoa tena fedha nyingine ambazo zitaanza kutengeneza barabara ya kutoka Tanga hadi Bagamoyo kwa kiwango cha lami, jumla ya kilomita 175. ADB, hawa hawa Benki ya Maendeleo ya Afrika, wametoa fedha za kuunganisha barabara ya lami kutoka Kigoma hadi Nyakanazi na kuunganisha mpaka Burundi zaidi ya kilomita 300. Hawa hawa African Development Bank wametoa fedha na kandarasi yupo sasa hivi anajenga wa barabara ya kutoka Katavi kuja mpaka Tabora yenye jumla ya kilomita 359 na miradi mingine mingi. Tunataka wale wanaotukopesha, na nasema kwa uwazi na kwa ukweli kabisa, ile miradi tunayoikopa kwa fedha za wananchi wanyonge ni lazima zikalete impact kwa maendeleo yao. Na ndiyo maana nimewapongeza sana African Development Bank, watufikishie salamu zetu kwa rais wa benki ambaye bahati nzuri mwanzoni mwa mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana alikuja kuniona. Tunataka mikopo ya namna hii. Lakini pia ndugu zangu, katika sekta ya maji ambayo leo ndio tumekuja kuizungumzia, kuna miradi mingine ambao walitupa mikopo. Kwa mfano mradi wa maji ya Sengerema na Nansio ambayo kwa bahati nzuri nayo nimepata nafasi ya kuifungua, nayo ni kutokana Ufadhili wa hawa ndugu zetu. Ndugu zangu, katika miradi mingine ya maji ambayo inatekelezwa, Mheshimiwa Waziri wa Maji amezungumza. Kuna mradi ule wa Ziwa Victoria wa kupeleka maji mpaka Nzega, Igunga hadi Tabora, una jumla ya bilioni 600 zitaenda kule. Aidha tulipata mkopo maendeleo. Pasingekuwa na amani hapa, hata sisi tusingekuja hapa. Pasingekuwa na amani, hata tukichimba kisima cha maji, ukitandika mabomba watayakata, utayakuta mabomba yanatiririka, gharama zinapotea bure. Ndio maana nawapongeza sana wananchi wa Arumeru, wananchi wa Arusha na Watanzania kwa ujumla wenu wote kwa kuendelea kuienzi na kuitunza amani yetu. Endeleeni hivyo na Mungu awasaidie na kuwaimarisha hivyo hivyo. Zipo nchi mbalimbali, sitaki kuzitoa mfano, ambazo zilichezea amani mpaka leo zina matatizo. Bahati nzuri siku hizi mnaangalia kwenye vyombo vya habari, mnaona watu wanavyoteseka. Unamkuta mtoto amepigwa bomu, amekatakatwa, amefanya nini, kila siku ni vita, kila siku ni kukimbia. Wale sio kwamba imekuja automatic, waliichezea ile amani kwa kuruhusu vitu vidogo vidogo mpaka vikafika mahali ambapo sasa hawawezi wakavizuia. Tanzania ni nchi ya amani tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumepata uhuru wetu mwaka 61 bila kumwaga damu. Inawezekana wako ambao wangetamani tumwage damu, lakini damu hata ukiitamani kumwaga, hata yako inaweza ikamwagika. Niwaombe sana Watanzania wenzangu, tuidumishe amani, tupendane, tusibaguane kwa sababu ya dini zetu, tusibaguane kwa sababu ya makabila yetu, tusibaguane kwa sababu hata ya imani zetu za vyama. Sisi wote ni wamoja. Hivi vyama havitupeleki mahali popote. Tunahitaji maendeleo. Hutakunywa maji ya chama. Tunahitaji kwenda mbele. Na niwaombe wanasiasa wenzangu, tuhubiri siku zote amani. Na ndio maana nimewapongeza sana waheshimiwa wabunge, wamekuja hapa, wameeleza shida za wananchi. Mbunge wa hapa yupo? Mbunge wa hapa hayupo? Kwa sababu nilifikiri na yeye angesimama hapa akataja shida za wananchi wa hapa. Anaumwa au amesafiri? Basi hamna tatizo, huyo ni mbunge wenu, mtamuuliza alikuwa wapi. Lakini nataka kuwashukuru hawa wabunge, wamezungumza, wanaeleza jukumu letu la sasa hivi sisi Tanzania ni kupiga maendeleo haraka haraka. Tumechelewa mno, tumechezewa mno. Ufisadi Tanzania ulikuwa wa hali ya juu. Mimi nimekuwa waziri kwa miaka 20. Ninafahamu baadhi ya fedha zingine zilizokuwa zinatumika ovyo, na ndiyo maana tunajitahidi kubana ili fedha hizi zishuke kwa wananchi. Na ndiyo maana nawapongeza sana waheshimiwa wabunge, shirikianeni. Nimeelezwa hapa kuhusu maombi yenu. Yule mama amezungumza, mbunge yule, na wabunge wote wakazungumza, wakina Majige na wengine wote. Inaonekana hii kero ya barabara hii inawahusu sana. Ni kilomita ngapi hii barabara? Mkurugenzi, barabara hii, hebu njoo eleza hapa ni kilomita ngapi ili nianze kupanga sasa hivi.
Mheshimiwa Rais, barabara hii inaanzia Mianzini mpaka hapa tulipo ni kilomita 8, lakini kutoka hapa tena kwenda mpaka Ngaramtoni ni karibu kilomita 10. Kwa hiyo kwa ujumla kama itaunganishwa kutoka kule tulikotokea mpaka Ngaramtoni itakuwa kilomita 18.
Haya, nimekusikia. Nimekusikia, asante. Kuna ishu ya barabara, kuna ishu ya umeme. Nimeambiwa kandarasi huyo tangu apewe kazi ametekeleza 10% na kitu tu. Kwa nini muendelee kuwa naye kandarasi wa namna hii? Huyo kandarasi yuko hapa, yuko mwakilishi wa huyo kandarasi. Unajua tusikae tunabembelezana watu. Sasa nataka nizungumze haya mawili na ninaomba viongozi mnisikilize. Swala la maji, nimesema maji pia wapate katika vijiji hivi. Hilo ni la kwanza. Swala la barabara kilomita 18, mimi nimefika hapa bana, wananchi wamenipokea. Nchi hii nimetengeneza kilomita nyingi mno. Hata kwa Mheshimiwa Morel kule walikuwa na matatizo ya barabara ya kwenda kuzunguka mpaka kwenye mlima Kilimanjaro, na ndiyo maana leo anakuja kushukuru tu. Sasa kwa zawadi yenu ya hapa, kwa upendo na kwa ahadi nyingi ambazo ziko mioyoni mwenu, na kwa jinsi nilivyowagusa moyoni mwenu, na kwa jinsi serikali ya Chama cha Mapinduzi inavyopenda wananchi wake bila kubagua, bila kubagua dini au makabila, bila kubagua hata chama. Hata ungekuwa huna chama unahitaji maendeleo. Ninatoa maagizo barabara hii itengenezwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mlinipandisha mimi kuwa rais na mimi niwapandishie barabara yenu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, uanze kuishughulikia. Meneja wa TANROADS wa Arusha yuko hapa. Yuko wapi meneja wa TANROADS? Sogea hapa. Meneja wa TANROADS yuko wapi? Ndio wewe ndio una haki ukurugenzi.
Mimi ni mkurugenzi, lakini yeye Mheshimiwa Rais yupo, alikuwa anashughulika na barabara.
Haya basi vizuri.
Yupo ndio. Asante.
Sasa mwambie hiyo barabara imekuwa yake.
Ndio. Asante sana Mheshimiwa.
Ili kusudi barabara hii ianze kushughulikiwa na serikali kuu. Zile fedha zilizokuwa zimetengwa za TARURA ambazo ziko TAMISEMI waziunganishe pamoja na fedha zitakazotengwa na TAMISEMI na TANROADS, Wizara ya Ujenzi, waanze kujenga angalau kwa awamu. Wapige awamu ya kwanza ya kilomita 8, halafu baadaye watamalizia zile kilomita zingine. Lakini niwaombe wananchi, chanzo ni ninyi wenyewe TRA. Mnaweka viwango vikubwa mno ambavyo havilipiki. Una bidhaa tu au kaduka kadogo, kodi unaambiwa kubwa zaidi. Kwa hiyo mwenye duka au mwenye biashara yake anaamua kukwepa. Kwa hiyo TRA mliangalie hilo. Ni bora kuweka kiwango kidogo kidogo vyenye kulipika kuliko kuwa na viwango vikubwa ambao watu wachache ndio wanamudu kuvilipa. Na ndio maana kuna maeneo mengi TRA hamkusanyi. Ni kwa sababu Sababu mipango yenu imekuwa ya kizamani. Badala ya kujenga urafiki na walipa kodi, ninyi mnataka kujenga uadui na walipa kodi. Badala ya kukaa na kuzungumza nao, ninyi mnawapelekea polisi kuwashika. Sasa ni wasii TRA, ni wasii Wizara ya Fedha, hebu mkae mjenge mkakati wa kweli, fair play ya kodi mnazozikusanya, ili wananchi wanaotaka kwenda kulipa kodi waone ni fahari kwenda kulipa kodi badala ya kukimbia kulipa kodi. Toweni elimu na faida ya kulipa kodi kwa wananchi. Kweli kodi zingine za TRA zinaudhi kweli, na wako wengine wanakwenda kule, wanakwenda kuzungumza hapa kazi tu. Niliwatuma kukusanya za namna hiyo za dhuluma. Niwaombe viongozi wa mikoa, wa wilaya na maeneo mengine, tunahitaji kodi, lakini sio kodi ya dhuluma, sio kodi ya dhuluma. Saa nyingine wanakwenda kutoa estimate ya juu sana, ili ukianza kunegotiate naye akupunguzie kusudi umpe rushwa. Hatuwezi tukajenga taifa la namna hiyo. Wafanyakazi wa TRA wa aina hiyo, na nazungumza, naomba mnisikie, hawana nafasi katika serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo haya yote ni sisi wote walipa kodi na watoza kodi, ni lazima twende pamoja kwa kutambua kwamba hizi fedha zinahitajika kwa ajili ya maendeleo yetu. Leo tumekopa bilioni 520. Ninajua baada ya muda tutaanza kulipa deni pamoja na interest. Tunatakiwa tukiwa tunalipa hilo deni, wananchi wawe na maji, lakini na wananchi tusaidie kulipa hili deni bila bughudha yoyote. Ndugu zangu, la tatu, ninawasihi wananchi kutunza vyanzo vya maji. Kama nilivyosema awali, maji ni rasilimali muhimu sana, lakini kwa bahati mbaya rasilimali hii inaendelea kupungua.